Gumu kutokana na mwezi wa 12 mtu wametoka kula bata, kwa sherehe zinakuwaga ndogo sana.
Seasonal msimu. Hata sisi ma MC mwanzo wa mwaka tuna
Ila kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 12 hapo ndo unakaa kwenda.
Okay. Na hiyo ndio biashara pekee ambayo unaifanya, una biashara nyingine?
Biashara nyingine ni nguo, ila hiyo ndo the main.
Biashara ya nguo nayo ina umefungua duka unauza online?
Na duka.
Una duka? Duka liko wapi?
Wapi?
Ipo Makumbusho.
Okay, kabla tujakwenda kwenye reaction kwa ajili ya first profile.
Aha. Profile, yes.
Sawa. Kama kuna mtu ana swali kwenye upande wa profile tumalizane hapa. Karen yule pale.
Mr. Right na swali. Yaani umeelezea hiyo kazi yako, ina maana wewe ni mpaka upate oda au ni kazi ambayo kila siku unafanya?
Oda sio mpaka kwenye mashughuli, hata pia club naweza nikaitwa.
Yaani ni kila siku kwamba Jumatatu mpaka Jumapili au inatokea tu?
Kwa wiki lazima nifanye
Kwa wiki mara ngapi?
mara 3.
Lakini kakwambia ana duka la
Mara tatu.
Yani minimum ni mara 3.
nguo Makumbusho.
Kwa hiyo inaweza ikaenda zaidi hapo.
Hiyo ni kazi ambayo anaipenda.
Kwa hiyo inaweza ikazidi hata mara 3, si ndio?
Ndio.
Lakini ukiachana na hivyo, ana duka la nguo ambalo hilo duka la nguo na uhakika kila siku inamuingizia kwa sababu linafunguliwa kila siku, si ndio?
Ndio.
Asante.
Haya, Zarish.
Zarish na swali? Haya.
Anakosaje?
Shoot.
Mr. Light, nimekupenda. Ni mzuri, una kalipsi kazuri. Sasa hapo kwenye ex wako mimi ndio nishakupenda na pia kuna ex hapa. Inakuwaje?
Umeshampenda na kuna ex. Sasa ex kikaondoka ndo bwana yuko hapa anamtafuta mwingine, ex anaingiaje sasa?
Anasema nini?
Sasa kama huyo ex, mtu kashaitwa ex,
Yani
Anamwongelea ex tena.
ndugu yangu ni ex. Yaani mimi hapa
Andazi.
Kwani wewe una ex?
sina mimi.
Natamani ule msonyo mrefu ule. Msonyo mbona unaisha haraka sana. Wewe una ex au una ex?
Sina ex.
Msonya.
Eti ana ex.
Mbona msonyo wangu mfupi?
Kwa hiyo nasikilizia kwanza aendelee profile yake ya mahusiano. Yawezekana kuna mazuri unaweza ukayapata kutoka kwao.
Hey. Ila swali lako ni kwamba ukiwa unaulizia ex, huyu amepanda kwenye stage hapa ni kwamba ameamua ku move on, si ndio eh?
Of course.
Anahitaji mahusiano mapya. Unamletaje ex hapa?
Mbona kamzungumzia hapa?
Eh?
Nimesikia kama daktari kasema kama ex ex, kwa nikashindwa kuelewa.
Wapi, enda kwenye profile ya pili kule ndio utakwenda kusikia habari ya ex.
Hajamzungumzia ex ndugu yangu.
Hatujafika huko.
Hatujafika huko. Ni lini wewe kwa single?
Mwezi wa 3 hivi.
Mwaka jana mwezi wa 3.
Mwaka jana.
Mwezi wa 3 mwaka jana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwa haraka haraka hapo ni miezi 9 fulani hivi, si ndio? Maana mwaka ndo tumeuanza.
Ndio.
Kwa hiyo umekuwa single kwa miezi 9, Mr. Right.
Ndio.
Kilichokufanya ukakaa single miezi 9 hiyo yote mpaka leo ni kitu gani ambacho unatafuta hujakipata na unatamani hapa leo hii ukipate?
Kiukweli cha kwanza labda naweza nikasema kwa mwanaume unajua kuwa single ni maamuzi. Ila mwanamke kuwa single lazima wauni tujifikirie shida nini?
Yeah.
Kama mimi nina shida.
Yeah, he's making some sense there. Sawa, mimi natamani Mr. Right aondoke na mrembo mmoja hapa ambaye mimi naona yani wanaendana sana sana.
Yeah.
That is my wish.
Of course.
Lakini sijui itakuwaje. Hebu tuhesabu pale. Alafu tuangalie.
Yeah.
Yes.
Twende 3 2
3.
2, 1.
1.
Zimepungua, zimebaki, zimeongezeka.
Imebaki moja tu.
Zarish kondoka.
Zimepungua. Yelele ilele. We, Anita.
Anita wangu yelele ilele iye iye na sukuma sukuma ili siku ziende kurudi nyumbani ishi
Anita wangu yelele lilele.
Tuishi pamoja.
pamoja.
We.
Sawa, Anita, naomba uachie kiti dada yangu. Oija uje hapa ongea kilugha kidogo.
Kuja hapa. Woo!
Anita amevaa tayari vazi la kwenda kwenye send off akiwa na baby, eh? Na hapa nakwenda kumuuliza daktari. Is Anita the golden girl?
Naomba niende nikiwa na kikapu changu.
Is Anita the golden girl?
Sina muda wa kujibu hilo swali.
Uh-huh.
Anita, naomba tu uniambie historia fupi ya kuachana na huyu kaka. Eh?
Huh? Oh, sasa naanza kumwelewa Zarish.
Tampatia Anita.
Ngoja.
Sasa naanza kumwelewa Zarish. Anita anataka kulia? Sirie. Uh-huh. Kwa hiyo kwanza ni ex wake. Story inaanza kwanza ni ex wa Anita.
Eh?
Anita, ni ex wako?
Yeah, na hamna kitu kimeniumiza kama kumuona anaingia akiwa amevaa nguo yangu.
Okay. Amevaa nguo yako?
Hey.
We.
Yaani imenizidishia kwamba natapatapa bure, ila bado na nafasi. Bado mimi ni wa kwake.
Oh.
We Thomas wewe. Oh. Jamani, we Thomas wewe. Umepiga pigaje hapo?
I say.
Oh.
Ah, kwisha habari.
Oh. Wow.
I'm sorry.
Wow.
Anita, usilie.
Samahani.
Anita, tuambie kwa kifupi ilikuwaje wewe na Thomas?
Usilie jamani.
What happened?
Mapenzi matamu.
Yaani kiukweli na vitu vingi sana ambavyo alikuwa ananionya, lakini kutokana na kwamba mimi nimemzidi miaka 2, kwa hiyo nikawa namchukulia kwamba anaongea nini, anaweza kuniambia nini. Yaani na kuna watu wengi sana wananiambia kwamba mimi ni mzuri. Kwa hiyo saa nyingine anaweza akaniambia nikapigia hesabu kwamba huyu kwa yani, ila kiukweli najisikia vibaya kwa sababu nimekaa muda mrefu, hiyo miezi 9 yote anayosema. I'm sorry, samahani kwa kukuambia hivyo, nimechezewa, nimeachwa. Yaani mwaka jana ulikuwa ni mbaya sana kwangu. Na ndio maana nikaamua kuja hapa ili nimtafute mtu sahihi, lakini sasa cha ajabu mwaka umeanza na mtu sahihi karudi yule yule katika maisha yangu. Sasa nifanye.
I say.
Thomas, chukua mic, chukua mic. Mimi nimependa story yenu. Thomas, umekuja hapa specifically ukimfuata Anita ama Anita umemkuta kama ajali?
Kiukweli nilikuwa sijui kama ningemkuta.
Ulikuja kama utamkuta Anita.
Ndio.
Kwa hiyo wakati Anita amepanda kutafuta wa kwake na wewe umekutana hapa hapa mnatafuta.
Ndio.
Na ni kweli hiyo t-shirt uliovaa ni Anita? Huo mdoli huo ni ya kwake.
Siwezi kukataa, ndio. Ndio kwake.
Okay. Sasa na Anita ndio golden girl uliompoint toka umeingia, si ndio?
Yeah, nilivyomuona kwa sababu still nampenda Diwe.
We! I say.
Kati ya watu ambao wanauanza mwaka vizuri basi ni Anita pamoja na Thomas.
Anita. Kabisa.
Mimi naomba kwa mamlaka nilionao nitangaze jamani, wamerudiana. Wamerudiana.
Wamerudiana. Wenyewe wazungu wanasema what is meant to be is meant to be.
Yeah, it's meant to be.
Kama riziki yako ni yako tu.
Kumbe andazi inaweza ikawa keki.
Andazi inaweza ikawa keki.
Lulu, Ex sio andazi.
Andazi inaweza ikawa keki.
Ex sio andazi.
Ex.
Ex ni keki kwangu mimi, lakini
X ni keki.
Kweli?
Hebu mletee mwamba wao kwanza. Anita, mhudumie shemeji. Mhudumie shemeji.
Leo sasa muhudumie.
Mletee mwamba wao, mletee mwamba wao. Jamani, jamani, jamani.
Makofi jamani kwa Anita pamoja na
Oh.
Anita.
Thomas.
OMG. Safi. Wale wote walikuwa wanawasha taa, kama nilikuwa naona vile Anita alivyokuwa anawapiga kijicho. Mkome.
Sasa mimi najiuliza, hey, wow.
Sitaki mie.
Love is a beautiful thing.
Nyie.